Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Cheka Extra. Usisahau ku-SUBSCRIBE, ku-LIKE, ku-SHARE na ku-COMMENT.
Oya washikaji zangu, hebu fikiria, una mtoto mkali, demu wako kakufuata nyumbani kwenu na gari maskani. Wewe una kazi ila umesoma na vyeti vyako unazurura kama mtu wa promotion, una lolote, kakupeleka kwake, kakuwashia AC, kakufulia nguo zako, kakupikia chakula kizuri, umeenda umeoga, umekula chakula, umemla na mpishi. Asubuhi anakurudisha nyumbani kwenu tena na gari yake, afu anakutoa hela ya vocha, anakutoa tena hela nyingine ya matumizi madogo madogo. Uona kama maskani unajisifu tu, kifua chako kama kaburi la mtoto. Mwanangu mimi mwanaume, mimi na demu, mimi napendwa. Unapendwa wapi wewe? Jiongeze wewe, jiongeze hapo unavyohisi wewe kwenye ubongo wako. Nani mwanamke? Jiongeze mwanaume, majukumu, hata kama una kitu, ganga njaa, kaibe kaibe, hata kituo cha polisi, peleka hela kwa demu. Wewe vipi? Wewe ushakuwa na breakdown mpya?
Mwanaume ushamtumia pesa mpenzi wako, mkeo, demu wako, masimsim mengi, unamuuliza vipi imefika, kwani kwenye simu yako haionyeshi? Maswali swali ya nini? Masimu kibao. Ushatuma hela mwanaume kausha. Vipi imefika? Umeiona? Angalia salio. Kwa hela gani? Simu inaonyesha kila kitu kinachoendelea. Kwa hela gani? Unapiga simu nyingi kuliko hela ulotuma. Eh bwana, mambo vipi? Sijui utakuwa na akili kama zangu au zako zimezidi au zimepungua. Hivi walimu wanakula nini? Unaweza kukutana na mwalimu kakufundisha umemaliza darasa la 7 mwaka 90 na sasa hivi 2020. Mwalimu yuko vile vile. Hivi walimu wanakulaga nini? Hebu angalia walimu wameshawahi kuwafundisha mawaziri wetu au manaibu waziri. Ukutana naye waziri kazeeka, mwalimu yuko vile vile. Walimu wanakulaga nini? Uje kujiuliza hilo. Hebu jiulize kwa. Eh bwana, sasa hivi unajua viti vya baa vitupu. Kwa vile viti vinahisi wale watu wanatakiwa kuja pale baa wameokoka. Viti vya sehemu za ibada nao vitupu. Vile viti vinajua watu wanatakiwa kwenda kwenye ibada wako peponi. Sasa watu sasa hivi wako wapi? Mambo vipi? Najua bwana kuna watu wanapataga wapenzi wao kupitia mitandao. Unamwona mtu kaposti picha mzuri, kapiga filter, mapoda, kachana nywele, kapendeza, lip shine, mishedo, hapa kapafanya hivi. Kisa umemwona kwenye mtandao. Ila ndugu yangu kumbuka, harufu ya mdomo, harufu ya kwapa, usiwezi kuuza kwenye mtandao. Mpaka aje sasa. Uko na egeto sasa kama kafangonda.
Jamani, mjinga sana.